Mambo yanayotokea Mungu anapokubadilishia majira. Mambo yanayotokea Mungu anapokubadilishia majira au anapotaka umtumikie. Tumesoma kitabu kile cha Luka mlango ule wa 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Luka mlango ule wa 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Neno linasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao yeye na watu waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika siku zilizopita nafikiri tuko part 5 au 6 ya hili somo. Tumeona kwa habari ya namna Petro alipokuwa anavua samaki, Yesu alipotaka ambadilishie majira Petro, namna ya kutembea, namna ya kutumika. Nikakwambia kuna mambo kadha wa kadha huwa yanatokea wakati Mungu anapotaka kukubadilishia msimu. Inaweza ikawa ni kwenye kazi yako, umekaa kwenye position kwa muda mrefu, Mungu anataka akubadilishie, kuna vitu vitatokea. Au anataka kubadilishie kabisa kitu unachokifanya. Kabla hakijabadilika, kuna prior signs huwa zinaonekana, vitu vinatokea. Ukiviona hivyo vitu ujue uko kwenye msimu mpya unakaribia. Haleluya. Nikakwambia kwamba msimu mpya huwa unakuja, Mungu anapotaka kukubadilishia msimu huwa anakutenga. Mara nyingi wengi wanatengwa, na watu wengi wanapotengwa wanafikiri labda wameachwa na Mungu au wameachwa na watu. Lakini Mungu anapotaka uanze kutembea kwenye kusudi lake, uanze kutembea kwenye vitu anavyotaka utembee, Mungu atakutenga utoke kwenye mazingira uliozoea. Lakini pia tuliona mifano ya kina Ibrahim, tukaona namna ambavyo Petro alitengwa. Yesu anamwambia nisogeze mbali kidogo, nitumie na chombo chako. Nikakwambia wakati wa msimu mpya utaachiliwa msukumo ndani yako wa kujitoa wewe na kutoa vitu vyako kama sadaka. Lakini pia nikakwambia kwamba Mungu, giza linapozidi sana, unapoona hali ya sintofahamu imezidi, na wakati huo unamwomba Mungu na wakati unamtegemea Mungu, giza linapozidi sana na asubuhi yako imekaribia. Kwa hiyo kwenye msimu mpya kuna saa vitatokea vitu sintofahamu. Yusufu alionyeshwa ndoto akiwa na miaka 17 ya kwamba atakuwa mtu mkuu. Lakini baada ya hapo sintofahamu zilikuwa ni nyingi. Mara ameuzwa na ndugu zake, mara amesingiziwa anataka kubaka, mara amepelekwa gerezani. Oh, Mungu anapokubadilishia mazingira huwa hayaji na celebration, yanakuja na vitu, michakato. Nilikwambia kuna michakato, utapita mahali unatengenezwa. Haleluya. Musa alipotaka kubadilishiwa mazingira na Mungu, utumishi wake aanze kutumikia, oh, alitengwa.
Akaenda akaekwa porini badala ya kukaa na watu. Fikiria, ametoka nyumba ya Farao, nyumba ya kifalme, anaenda kukaa nyikani, anachunga kondoo mpaka akapata na mke huko huko porini akiwa anachunga. Can you imagine? Vitu vya kimungu haviji kwa celebration kama tunavyofikiri. Kinapotokea mwanzo, most of people, kinapodondoshwa kwako unakuwaga excited, unafurahi. Mungu anaweza ukaona ombea, let's say nyie vijana ambao mnanitazama, unaomba Mungu nipe mume, Mungu ninaomba mume, Mungu ninaomba mke, anakuletea picha, umevaa shela, umevaa suti, uko kanisani na binti mzuri. Haleluya. Baada ya hapo anza kutembea sasa kupata huyo mke. Utahitaji maombi, saa nyingine utahitaji kufunga ili muujiza utokee. Mwingine unaonyeshwa biashara kubwa, lakini ile biashara mpaka uifikie kuna vitu hapa. Haleluya. Giza linapozidi, asubuhi inakaribia, nilikwambia. Lakini nikakwambia Mungu, jana nilikwambia Mungu anapotaka umtumikie anakubadilishia vipaumbele. Leo tuendelee na vipaumbele. Unavyobadilishiwa utajikuta vipaumbele vyako vyote umefocus kwa Mungu. Ngoja niongeze kitu hapo kwenye kipaumbele. Saini ambayo nimekuwa naiona kwa watu wengi na mimi pia ilifanya kazi sana kwangu. Vipaumbele, Mungu anapotaka umtumikie, hata kama ni kwenye hiyo kazi ulionayo, unaweza kuwa umekaa hapo miaka 5 au 10. Ghafla unasikia Mungu anapotaka kukubadilishia au kukuingiza msimu mpya wa kazi yako, au anaweza kawa anakutoa kabisa kwenye ile kazi, huwa anaachilia mzigo wa maombi. Maombi yanakuwa kwako ni kipaumbele. Halo. Maombi yanakuwa ni kipaumbele kwako. Ulizoea kuomba dakika 5, unashangaa unaweza ukaomba lisali moja, unaweza ukaomba masaa 2, unaweza ukaomba masaa 3. Watu wakiwa wana enjoy chakula, wewe unaenda kuomba. Nakumbuka mwaka mmoja nafikiri ilikuwa 2008 au 2010, yes. Mungu aliachilia sana ndani yangu kitu cha maombi. Kipindi hicho nilikuwa nimeajiriwa, nikawa ninakuwa na msukumo wa kufunga. Sasa kazini mchana ile saa 8, saa 7 mpaka saa 8 tulikuwa tuna ile lunch time. Kwa hiyo lunch time tulikuwa kuna dining pale, watu wanaenda kula. Na unajua maofisini watu wengi muda kutunza muda ni watu wachache wanatunza muda. Kwa hiyo watu wanaweza wakala mpaka saa 8 na dakika 10, saa 8 na dakika 20. Kipindi hicho Roho Mtakatifu ananisukuma kaombi. Nikiombea ofisini naona nguvu zinanishukia. Nikajikuta nikatafuta kanisa lilokuwa jirani. Dhehebu tofauti kabisa na dhehebu ambalo mimi naabudu. Mara ya kwanza hawakunielewa wale ndugu. Wananiambia, ninaambia ninaomba kuingia ndani niombe. Wakaniambia si haturuhusu dhehebu lingine. Nikamwambia please, ninaomba mnisaidie niombe. Siku ya kwanza nilizuiliwa, siku ya pili, siku ya tatu wakaona hapana, huyu dada ni msumbufu. Wakaenda kwa mchungaji wao. Walipoenda kwa mchungaji wao, mchungaji wao akasema kama mtu anataka kuomba mwacheni aombe. Niliingia kwenye ile kanisa. Nilikuwa naingia pale. Nikajulikana pale, yani mchana. Siku hizi tunamshukuru Mungu kuna tunaita lunch hour, kuna morning glory. Kipindi kile zilikuwa hazijawepo hizo. Kwa hiyo nilikuwa nina lunch time yangu mwenyewe mchana, ninaenda pale ninaomba. Nakumbuka kuna siku niliomba, nguvu za Mungu zikanishukia, lisaa limeisha, sijui limeishaje. Lakini nilikuwa naweka alarm kwenye simu sasa ili ikifika ule muda lisaa limeisha nirudi kwenye kazi ya mwajiri. Kwa sababu mimi nimefunga muda wa lunch, ninaenda ninaomba. Msukumo ule ukaendelea ukaendelea. Kumbe Mungu ananibadilishia namna ya kutumika. Ilipofika 2018, sio tena kuomba lisaa, ninaambiwa Lydia, ondoka nyumbani, ongea na mume wako, mwambie mume wako ninaomba niende mahali nikajifiche kwa wiki. Unaenda unaomba.
Ukiona umeachiliwa mzigo wa maombi, na saa nyingine huo mzigo huwa unakuja na huzuni kubwa, au unakuja yani ukianza kuomba unalia unalia. Sikia mtu wa Mungu, it's a new season. Unajikuta umeanza kuwekewa nguvu ndani yako, unataka uwe na mkesha wako, yani kipaumbele chako kinabadilishwa. Watu wakiwa wanaenda kuangalia TV, wewe unawekewa mzigo wa maombi. Watu wakiwa wanaenda sijui mnaita watu siku hizi kuna kitu kinaitwa kumwagilia moyo. Wanaenda kumwagilia moyo, wewe unamwagilia moyo kwa maombi. Kipaumbele kinakuwa shifted. Ujue ni majira mapya. Kwenye majira mapya Mungu anadai uwe na fellowship na yeye muda mrefu. Kwa hiyo atakubadilishia vipaumbele. Anaweza akakubadilishia hata huduma unayoihudumia. Anaweza akakupeleka kwenye huduma nyingine. Sijui kama nyie watu wa Mungu, mimi kuna sani inaweza hii simu, siku hizi simu zetu ni madhabahu ujue. Ndio maana ukinunua simu iombee. Hii simu ninaweza nikawa Mungu anataka let's say ni kwenye huduma ni nini ninachokifanya, nibadilishiwe msimu, ataniletea hadi mtumishi wa kumsikiliza. Naweza nikawa nimemsikiliza mtumishi fulani. Kwa mfano mwaka 2019, 2020 nililetewa mzigo sana wa kumsikiliza mtumishi wa Mungu anaitwa Benny Hinn. Nitamsikiliza yule mtumishi mchana, nitamsikiliza nikitoka barabarani, nitamsikiliza. Yani msimu mpya vipaumbele huwa vinabadilishwa, mtu wa Mungu, hadi madhabahu. Sijui kama unanielewa. Kuna aina ya chakula 2019 kuna mtumishi ambaye nilikuwa nikiamka asubuhi tu lazima nimsikilize. 2018, 2019 nitamsikiliza asubuhi, nitamsikiliza jioni. Ile season, ule mwaka ulipopita, nafikiri kwa kama mwaka na nusu, mwaka mmoja na kitu ulipopita, nikawa shifted. Mpaka leo sijaweza kumsikiliza tena. Sio kwamba sio mtumishi, ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu anapochange season anakubadilishia hadi aina ya chakula unachokula. Oh, sikia mtu wa Mungu, vipaumbele vinabadilika. Paulo anawaambia, sijui ni Wagalatia au ni Waefeso, I don't remember, lakini nakumbuka ni neno limeandikwa na mtume Paulo. Anasema nilitegemea sasa hivi mtakuwa mmekuwa watu wazima, lakini nimekuja na chakula cha watu wazima, naona bado nyie ni watoto wachanga, mnatakiwa kunywa maziwa. Kuna viwango ukipanda katika imani, Mungu anakubadilishia na aina ya neno unalolipokea kwa watumishi. Aina ya chakula kinabadilika. Kuna mtumishi amewekwa kwa ajili ya beginners. Kuna watumishi wamewekwa kwa ajili ya kumotivate watu. Kuna mtu ambaye unakuta amekata tamaa, amechoka, anakaribia kufa. Kuna mtumishi amemweka ambaye akikwambia mstari mmoja tu wa Biblia, akauhubiri akauhubiri, unanyanyuka, unatoka kaburini, unaanza kutembea. Sikia mtu wa Mungu, ukianza kutembea, ukianza kutembea, kuna kilomita ukifika, oh, kadiri unavyokuwa, yule mtumishi hana tena chakula chako. Naongea sijui naongea vitu vya ndani, lakini nataka uelewe tu. Watu mnapobadilishiwa mazingira, unaweza ukabadilishiwa hadi aina ya chakula. Kuna wengine utakuwa unaenda kanisani kwako, Saa nyingine unasema mbona baba mchungaji nilikuwa namuelewa sana, mbona mwinjilisti wangu nilikuwa namuelewa sana, mbona padri nilikuwa namuelewa, mbona sasa hivi naona kama. Sikia, endelea kulelewa hapo madhabahuni, lakini mwambie Mungu, ninaomba unipe mtumishi ambaye amebeba chakula changu, package ambayo ninatakiwa kutembea nayo sasa hivi. Sikia mtu wa Mungu, Eliya alikuwa anamuomba Mungu kila itwapo leo. Oh, alikuwa na nguvu ya kumpiga manabii wa Baali na akawateketeza manabii 450 kwa siku. Sikia, alipotoka nguvu zake zilikuwa zimepungua. Kwa neno moja tu la Yezebel la kwamba umewaangamiza manabii wangu na mimi nitakuua kama ulivyoangamiza. Hilo neno moja tu lilitosha kumshusha Eliya, akawa hana nguvu tena. Neno linasema Eliya akamwambia mtumishi wake, hebu nisubiri hapa, akamwacha akamtelekeza. Yeye akaenda njia nyingine ya jangwani, akaenda akaketi chini ya mretemo, akakaa pale, anamwambia Mungu, ninataka uniue kwa sababu mimi sina haki kuliko hao ndugu zangu, kuliko hao manabii Wengine. Oh, kwanza nimebaki mimi tu, nimekata tamaa, Mungu ni mimi si bora kuliko baba zangu, ni bora nife. Chakula alichokuwa Eliya amekula kiliisha mwilini mwake. Alikuwa anahitaji another double dose, ambayo hiyo double dose ilitakiwa iwe na nguvu ya imzalishie nguvu ya kupambana na maneno ya Yezebeli. Sikia mtu wa Mungu, usitegemee upako wa jana, unatakiwa utegemee fresh anointing every day. Oh, season mpya ambayo Eliya alikuwa anaingia ni season ambayo alitakiwa atengeneze successors ambao watampiga Yezebeli na kumwangamiza na kumwondoa kwenye ile kiti cha umalkia. Lakini Eliya nguvu zilipungua. Mungu akamwambia, sikia Eliya, soma kile kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 utakuta hiyo habari. Akamwambia Eliya, sikia, bado kazi haijaisha. Neno linasema akamshushia gudulia la maji na mkate fresh from heaven. Malaika akamwambia Eliya, inuka ule, inuka ule, safari iliyoko mbele yako ni ndefu, kula ushibe. Alikula mara ya kwanza, alikuwa hajashiba. Malaika akamwambia inuka ule ushibe, safari iliyoko mbele yako ni ndefu. You have a new season. Una majira mapya Eliya, ya kwenda kumtengeneza Elisha, ya kwenda kumwinua Yehu, ya kwenda kumpaka mafuta Hazaeli. Eliya, inuka ule chakula, maana safari ulionayo ni ndefu. Sikia mtu wa Mungu, vipaumbele vitabadilishwa hadi aina ya chakula unachokula. Kuna mtu wa Mungu anataka umtumikie kwa miaka 30 ijayo, 40, 50. Atakubadilishia hadi diet yako. Umezoea kula chips, utashangaa sasa hivi unaambiwa kula mchemsho. Umezoea kula sijui nini, unaambiwa sasa hivi kula mboga mboga, kula ugali kidogo, kula hiki. Unabadilishwa. New season inakuja na vitu vingi. Sijui kama naongea na mtu mmoja. New season itakubadilisha kipaumbele chako. I don't know how to say it. Utabadilishiwa hadi namna unavyoomba. Miaka 4 iliyopita mpaka nilikuwa namwambia Mungu, hiki ulichoweka ndani, hebu unajua kuna saa unabadilishiwa mpaka unajiona kama hufiti kwenye kundi la watu. Sio hufiti kwamba we ni bora, unajiona kama unafanya vitu awkward. Kama ambavyo Petro anaambiwa tweka kilindini mchana. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa naenda kwenye kikundi cha maombi ambacho tunasali kanisani. Tunaanza kuomba, nguvu za Mungu zinanishukia. Zile nguvu za Mungu zikinishukia, ninaweza nikaanza kunena na nena lugha ambayo saa nyingine haijazoeleka katikati ya lile kundi. Unanena, wenzio wanasema amen, wewe ndio kwanza unamwabudu Bwana, unamwabudu Bwana, unapiga kelele kubwa mpaka watu wanasema huyu ni nini? Saa nyingine unashuka, nguvu inashuka ya ajabu. New season ina mambo mengi, watu wa Mungu. Kipindi kile mpaka nilikuwa nasema Mungu ni nini, nikienda nyumbani nalia, namwambia Mungu hichi kitu unachoweka ndani yangu ninaomba ukiondoe, kwa sababu I can't handle it. I can't handle it. It is so strong to me. Unaomba ukiwa na watu ambao hawako rohoni, watasema huyu ni agent. Kwa sababu gani? Unabadilishwa, yani mazingira, msimu mpya, mtu wa Mungu unakuja na mambo makubwa na inabadilisha the way you pray, the way you talk, the way you mingle with people, inabadilisha majira mapya. Lakini pointi nyingine nataka uione, Mungu ataweka ndani yako kiu ya maombi na kutafuta mapenzi ya Mungu. Ndio hiyo nimeisema. Mathayo 4:1. Mathayo 4:1. Tulikuwa tunaongelea kwamba Mungu ataweka kiu ya maombi ndani yako. Mathayo mlango wa 4 mstari wa 1. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira mapya Mungu anapoyataka kuyaleta kwako, nimekuambia utaletewa mzigo wa maombi, utaletewa kuomba kusiko kwa kawaida. Huyu ni Yesu. Neno lasema mwana wa Adamu. Kuna Adamu wa kwanza, kuna Adamu wa pili ambaye ni Yesu. Adamu wa kwanza ni yule kwenye Eden, Adamu wa pili ni Yesu ambaye alikuja kutuokoa.
Anasema Yesu akapandishwa nyikani. Kipindi Yesu anapandishwa nyikani ilikuwa kabla ya yeye kuanza huduma. Ukisoma huu mlango wa 4 wa Mathayo, ukija ukishuka hapa chini, Mathayo 4 mstari wa 12, neno linasema hapa juu, kichwa cha habari kinasema Yesu aanza huduma yake katika Galilaya. Immediately baada ya Yesu kutoka mlimani kuomba, ndipo alipoanza huduma. Mungu anapotaka kukubadilishia majira, atakupa mzigo wa maombi. Atakupa saa ingine hata wewe kujitenga. Toka, anakuambia toka katikati yao. Yesu anatoka nyumbani kwake, anaenda mlimani, anakaa siku 40, amefunga mchana na usiku. Sasa funga ya Yesu hatujaambiwa alikuwa hali au hanywi, hakuwa anakula, yamkini alikuwa anakunywa maji. According to wanatheolojia wengi wanasema alikuwa anakunywa. Kwa hiyo usije ukasema na mimi naenda kufunga kama Yesu siku 40 mchana na usiku huli. Si akatokea yale yaliyotokea kule tulikosikia juzi juzi. Amen. Mtu ambaye nimeona amefunga kwa siku hizo ni Musa. Anasema hakuwa anakula wala hakuwa anakunywa. Lakini you need to be grown to God. Yaani usije ukafanya vitu ambavyo Yesu alikuwa hali akawasemi kama hakuwa anakunywa. Kwa kama unasikia mzigo, kwa sababu kwenye majira ya kujiliwa kuna mzigo wa maombi wa ajabu na kufunga kwa ajabu. Muombe Roho Mtakatifu akuelekeze namna ya kufunga. Amen. Amen. Kwa hiyo Yesu anapanda nyikani. Anapopanda nyikani anaomba, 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 ndipo na mjaribu anapotokea shetani. Utaachiliwa mzigo wa maombi, mtu wa Mungu. Na wakati unaomba vinaweza vikatokea vishawishi. Kilichotokea kwa Yesu wakati akiwa mlimani haikuwa jaribu, lilikuwa ni kishawishi. Shetani alikuwa anamshawishi. Wakati wa majira mapya yanapotokea kwako, unapokuwa na kipaumbele cha maombi, adui naye atatokea ili kukushawishi aidha kuacha maombi. Saa nyingine atakuletea magonjwa ili mradi tu usiombe. Labda ulipanga kufunga siku 7, unashangaa tu ka ugonjwa kanatokea huwezi kufunga. We need to speak into the mountains. To speak to the mountains kwamba nilishapanga kuomba, sikia ugonjwa katika jina la Yesu, niachie, hutabadilisha. New season inakuja na maelekezo. Mwaka 2018 alifariki baba mkwe wangu, baba wa mume wangu. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimeachiliwa mzigo mkubwa sana wa maombi wa kufunga. Ilikuwa siku 40. Sikuwa najua kama ni kwamba familia inaingia kwenye msimu mpya, inaingia kwenye majira mapya. Kwa hiyo niliachiliwa mzigo wa kufunga nikiwa wiki ya pili. Nafikiri ni kwenye hili somo nilikuonyesha kwamba, nilikuambia kwamba nikaota ndoto kwamba kuna baba anafariki. Sasa hicho sitaki kukielezea tena. Lakini nikiwa wiki ya pili akafariki baba mkwe. Sasa roho nafsini mwangu, nafsi ikawa ina debate. Lydia, unasafiri, unaenda kwetu ni Kilimanjaro, unaenda Kilimanjaro huko vijijini. Bora bwana uache kufunga, usifunge. Hati hati za msiba hizi nini zitakazokuwa zinaendelea, wewe usifunge. Wewe kula tu. Lakini roho ya Mungu inaniambia Lydia, you have to fast. Mnaingia kwenye season mpya as a family, na mnaingia kwenye majira mapya kama wewe mwenyewe, kama wewe Lydia, ninakuingiza kwenye majira mapya. Mfungo ni lazima uendelee. Haleluya. Kwa hiyo nikaenda kwenye msiba, nikamwambia Mungu nitie nguvu. Saa nyingine ueleweki, lakini nikafunga mpaka msiba ukaisha, nikarudi da nimefunga. Lakini kilichonishangaza ni kwamba ni mambo yalivyoendelea kwenye ule msiba. Mungu alikuwa ananisemesha vitu kabla havijatokea. Nikiwa kule kwenye kile kijiji ni tofauti na kijiji cha huku kwetu, cha nilikotoka mimi. Ni mimi sio mwenyeji pale na mume wangu hakukulia sana pale. Lakini nguvu ya maombi iliachiliwa ndani yangu, inaniambia Lydia, saa 11, saa 12 kasoro nenda kanisani. Nikaenda nikatafuta kanisa jirani, nikawaomba kibali. Kanisa limefungwa. Kaambia naombeni nije kuomba. We ni nani? Nikawaelekeza. Wakaniruhusu.
Nikawa asubuhi na mapema naenda kuomba pale. Inapoingia new season, Mungu anaweza akachagua mtu mmoja kwenye familia. Msiba unapotokea mahali mnaingia kwenye msimu mpya, ataika mzigo wa maombi kwa mtu hata mmoja au wawili. Sio time ya kusema okay, sasa sisi tumefanya. Kama umewekewa huo mzigo Mungu amedondosha ndani yako, pray, pray, pray. Never cease to pray until something happen. Kuna kitu Mungu amekiweka, ukiatamie kwenye msimu mpya, hakikisha unaomba. Umekelewa instructions za kufunga, funga mpaka hivyo vitu vitokee. Haleluya. Unapokuwa na mzigo wa maombi, kuna nguvu inaachiliwa ndani yako ambayo itakupa mwendo kutembea kwenye hatua ambazo unatakiwa kutembea kwa ajili ya majira mapya ambayo Mungu anayaachilia ndani yako. Matendo 1 mstari ule wa 12. Rabu shaka rabakuria. Matendo ya Mitume 1. Tasogea kidogo mtu wa Mungu. Taniongezea dakika kidogo. Matendo ya Mitume 1:12, 14. Neno linasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomeo na Mathayo, Yakobo Alfayo na Simon Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesha kufa, amefufuka. Alipofufuka anasema katika siku 40 alikuwa anawatokea watu kadha wa kadha. Aliwatokea wanafunzi wake. Mara ya mwisho, hapa ni mwendelezo, amewaacha katika mlima Mzeituni, amepaa. Alipopaa akamwambia, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria, hata ulimwengu mzima. Anachosema nini? Mkae Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Mstari wa 8. Huu mstari niliosoma, wakatoka pale wakaingia Yerusalemu, wakakaa katika ile nyumba, wanafunzi wa Yesu wakakaa na mama yake Yesu na wanawake wale wengine, wakadumu katika kuomba. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 2 utagundua kwamba siku ya Pentekoste ilipofika walijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo mwanzo wa huduma ulipoanza. Majira yale ambayo Petro aliambiwa kwenye Luka mlango wa 5 ya kwamba kuanzia sasa Petro, hutavua tena samaki, utavua watu. Neno lile likaanza kuwa dhahiri siku ya Pentekoste, lakini lilitanguliwa na nini? Lilitanguliwa na kipindi cha maombi ya muda mrefu. Walikaa kule kwenye ile nyumba wakidumu katika kuomba. Siku ya Pentekoste wameshukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha. Tunaona Petro anainuka, anaanza kuhubiri. Wale watu wanapomshangaa wanasema hivi, hao mbona tunausikia lugha zetu? Akainuka akasema, kwani hamjui alikuja Yesu akakaa kwetu, mkamtesa, mkamuua. Oh, na kinachotakiwa sasa hivi. Alihubiri injili moja matata. Watoto wa mjini wanambia injili ilikuwa matata. Akahubiri, akahubiri. Alipohubiri neno linasema wakachomwa mioyo yao, wakamwambia tufanyije tupate kuokoka? Waliokoka wanaume 3,000, hatujahesabiwa wanawake. Haleluya. Msimu mpya utakuja na kiu ya maombi. Usizimishe hiyo kiu ya maombi. Msimu mpya utakuja na kiu ya kufunga. Usizimishe huko kufunga, kwa sababu destiny yako imebebwa na majira ya kujiliwa, imebebwa na majira yale ambayo Mungu anakuja alafu anaachilia vitu ambavyo saa ingine unaviona ni awkward, saa ingine unaviona kama uvielewi. Unasema mimi nilikuwa sio mtu wa kuomba. Kuna watu wananiambia, mtumishi, mimi siwezi kuomba, siwezi kuomba, sijui kuomba, sijui kunena. Namwambia no, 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 no. Hakuna aliyezaliwa akijua kuomba. Unapoachiliwa kiu, Wewe omba tu. Hata kama utasema asante Yesu masaa lisali moja, asante Yesu, asante Yesu, wewe sema tu, kuna nguvu inaachiliwa ndani yako ghafla na utakuwa transformed. Utashangaa umeanza kunena kwa lugha, utashangaa umeanza kutembea. Haleluya, muda wetu umekwisha. Nenda mbele za uso wa Bwana. Watu mliokaa ukiwa na maombi, umepungukiwa kiu ya maombi, mwambie Bwana nizidishie maombi, kiu ya maombi. Kuna mtu nimesema na wewe asubuhi ya leo, wewe nimesema na wewe, Mungu amesema na wewe kwamba ulikuwa unajiuliza mbona sijielewi. It's a new season iko mbele yako. Mwambie Bwana, ninaomba kiu ya maombi, roho ya neema na kuomba. Zekaria 12:10 anasema nami nitamimina juu ya wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na maombi. Kwenye roho ya neema na maombi, kwa sababu kwenye maombi ndio tuna fellowship na Mungu. Lazima utakutana na wito Mungu alioweka ndani yako. Lazima utakutana na majira Mungu aliyoyatengeneza mbele yako. Raba shaka rabo shaka riko robo sinda raba seke. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza, ninakushukuru. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema kusikiliza somo hili asubuhi ya leo. Umempa neema ya kuomba alfajiri ya leo. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kile ulichotupa kukitafakari. Ninaomba rehema, ninaomba toba pale ambako sijasema sawa sawa na mapenzi yako. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye umesema naye asubuhi ya leo, ambaye anaona kabisa kuna majira unamwingiza, amekuwa hajielewi, lakini kwa somo hili anaona kama amekutana na ufunuo, anaona namna ambavyo unamwazia. Baba, ninaomba roho ya neema na kuomba kwa watu wako. Ninaomba toba Bwana kwa ajili ya yule ambaye amekuwa akisitasita kwa muda mrefu. Ninaomba toba kwa yule ambaye hakutii sauti yako. Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba. Tushike kwa mkono wako, achilia nguvu ya maombi ndani yetu, kwani kwenye maombi ndipo tunapokutana na wewe, ndipo tunapojumuika na malaika waweze kuachilia kazi, waweze kufanya kazi zile unazotaka watufanyie. Rabo shaka rabo sika, achilia roho ya neema na maombi kwetu Bwana. Achilia kiu, multiply kiu ya maombi ndani yetu, izidishe hiyo kiu ya maombi, izidishe kiu ya maombi, vipaumbele vyetu viwe ni wewe Bwana, in the mighty name of Jesus. Robo sika rabakoria, na pangua pangua kila uzito kwa huyo mama, uzito kwenye miguu yake, uzito wa kuomba, na upiga kwa jina la Yesu. Nafisha hiyo nguvu iliyoachiliwa ya kumzuia kuomba katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu atiwe nguvu kwa upya, aweze kuomba muda mrefu, ili Bwana yale majira unaotaka apite, kama ulivyomwambia Elia, kula chakula ushibe, maana safari iliyoko mbele ni ndefu. Achilia Bwana majira mapya kwa huyo mama, achilia mzigo wa kuomba, maana safari iliyoko mbele ni ndefu ya huyo dada, mbele ya huyo kaka ni ndefu. Achilia kiu na neema ya kuomba, ili aweze kuomba maombi atakao sustain safari yake kwa damu ya Yesu. Vision unaoachilia ndani yake ni kubwa Bwana, haiwezi kutimilika pasipo nguvu ya maombi. Achilia roho ya neema na maombi ndani yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakutukuza Bwana, ninakuhimidi, ninaomba baraka zako ziambatane na watu wako katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunapokwenda kutoa sadaka zetu, tujiweke wakfu mikononi mwa Bwana. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 na 0714 60 72 42, 0714 60 72 42. Mwambie Bwana kwa habari ya msimu unaouona mbele yako. Unapotoa sadaka yako usitoe kimya kimya, msemeshe Bwana kwa habari ya ule msimu ulioko mbele yako, akupe nguvu, akumbuke sadaka zako. Raba shaka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunapokwenda kukutolea Bwana, ninaomba usimwache hata mtu mmoja anayeutafuta uso wako. Mjibu sawa sawa na Zaburi ya 20 anapokuita, muonekanie anapokutafuta. Katika jina la Yesu Kristo, ukamzidishe Bwana kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante kwa kuwa hakuna hata mmoja Bwana aliyewahi kukutolea kabaki alivyo. Baraka zako zikaambatane na watoto wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen.